Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Haja the Credible. Kama kawa.
Inakuwaje bu?
Tuko vyema?
Best presenter. Eh?
Anaitwa the Credible.
Tegemezi.
Tukianzia hapa moja kwa moja, tumeona jana Ciara ameposti na pia alifanyia mahojiano na The Breakfast Club kuhusiana, akasema kuhusiana na collab yake na Diamond Platnumz. Tunajua kwamba hii collab ilikuwa imeanzwa pia kusambaa kwenye social media japokuwa haikuwa rasmi kabisa. Tuliona pia Ciara kwenye moja kati ya performance yake alicheza kipande cha wimbo wake mpya akiwa na Diamond Platnumz. Rasmi kabisa ametangaza kwamba iko tayari na hata leo Diamond Platnumz mwenyewe kaiweka pale post kwenye kurasa yake ya Instagram juu ya kile kipande ambacho Ciara amezungumzia kuhusiana na collab na Diamond Platnumz. Collab kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ciara inalenga nini kwenye soko la music la Diamond Platnumz, lakini pia kwa TZ kwa ujumla, kwa sababu Ciara ni msanii mkubwa pale Marekani wa R&B.
Yeah. Inaonyesha ukubwa wa msanii wetu Diamond. Mimi nilikuwa na kauli yangu moja, nadhani wewe mimi na wewe tumefanya interview mara nyingi sana. Nilikuwa nasema let's be proud of ourselves. Wenzetu ndivyo ambavyo wanafanikiwa kuthamini vitu vya kwao na kuvipigia kelele, kupigia kelele positivity ambazo zinatokea kwenye muziki wao, na hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kutengeneza trust kwenye mataifa mengine ya kwamba huyu msanii ana potential kwenye taifa, lakini pia kwenye mziki wa nchi husika. Achana na ngoma baada ya kutoka, hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni zaidi ya wimbo. Ciara ameenda Breakfast Club kwenye interview. Ile ni moja kati ya platform kubwa, naweza nikasema ni namba moja duniani kwa tamaduni za Waafrika kufanya interview kwenye kile kituo. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anapita The Breakfast Club, huyo muogope, muheshimu. Mei niliwahi kuandika kitu before Diamond hajaenda pale Royal Albert Hall. Nikasema Diamond inapaswa pia kabla one week before ya hiyo show alikuwa anafanya London pamoja na Hot 97 Marekani, apite The Breakfast Club atuheshimishe pale. Lakini Diamond hakwenda, ameanza kufanya interview kwenye maeneo mengine. What a surprise, what a story. Wakati Ciara anafanya hiyo interview jana kupromote deluxe album ambayo inakuja kuachiwa tarehe 25 mwezi Agosti huu, anamtaja Diamond kwamba ndio alikuwa anawaambia wakina Charlamagne tha God na DJ Envy pamoja na Lauren, akasema kwamba kwenye album kuna ngoma inaitwa Low, imefanya kazi na Diamond Platnumz from Africa, actually Tanzania. Brother, Tanzania inatajwa The Breakfast Club na Ciara, one of the best musician duniani. Unanielewa mkubwa? Yale ni mafanikio makubwa. Tulikuwa tuna wish Diamond aende The Breakfast Club. Cha kushangaza, na niliandika kwenye peji yangu, kuna vitu viwili ambavyo Diamond ameishangaza dunia. Ciara kumrecognize Diamond, anasema kwamba ile project ndio project ambayo yeye ni kama inaenda kumfungulia mwanzo mwingine tena wa mafanikio kwenye muziki wake. Project na nani? Na Diamond. Anasifia vibe ya Diamond, anasifia ubaya wa Diamond kwenye kila aspect, kuimba, kucheza and everything. Sawa? Anasema yeye mwenyewe kwamba ninahisi hii collabo, sio ninahisi, anasema I'm so happy na hii collabo inaenda kufungua milango mingine, inaenda kunishape kivingine kwenye industry. So imagine Ciara amefanya kazi na wasanii wangapi duniani? Why Diamond? Kuna kitu ambacho Diamond anacho sisi Tanzania hapa hatukioni, na kama tunakiona tunakichukulia poa, tunadharau, ambavyo wenzetu wanavizungumza wazi bila aibu. Kauli ya Ciara ilitakiwa izungumzwe na Harmonize Tanzania. Kauli ya Ciara ilitakiwa izungumzwe na Rayvanny, Marioo, Mbosso, sijui Jay Melody. Kauli ya Ciara ilipaswa izungumzwe na Professor J, izungumzwe na Dully Sykes. Inaenda kuzungumzwa wapi? Marekani. Manake ni kwamba huyu msanii tusimchukulie kawaida. Very powerful, ana kitu extra, na ikitoka hiyo kolabo inaenda na inawezekana ndo kolabo ambayo ikapata ikashine zaidi kwenye deluxe album yote ya Ciara. Tukio lingine la pili ambalo mimi nilikuwa nimelishangaa, wakati Tanzania tunampigia kelele Diamond aende kufanya show The Breakfast Club, kumbe walishamuita wakina DJ Envy, Pamoja na Charlamagne tha God na yule mama. Wakati Ciara anazungumza ile kwamba kuna project na Diamond, DJE pale pale akawa ameingizia maneno yake akasema he's supposed to come to the Breakfast Club, lakini hakufika. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo Diamond alipaswa aende The Breakfast Club, ila ali cancel ile interview hakwenda. Ile kitu mimi kwangu inaongea vitu kadhaa. Mastermind mwenye mipango. Diamond ashaenda Marekani kafanya interview nyingi hapa kati. Ilikuwa sio tena story kubwa akienda The Breakfast Club kufanya tena interview. Kwa hiyo kuna wakati sawa ni pakubwa, lakini lazima ujue kuchanga karata zako as a musician. Sasa hivi yuko Tanzania. Once atakapoenda tena kutakuwa na story nyingine kutoka kwenye wimbo wa Ciara, ndio ambao pia ataupresent, atazungumza kwenye interview ya Breakfast Club. So hiyo ni mipango ambayo msanii mwenye akili timamu anayejua exactly moves zake kulisogelea soko la kimataifa anapaswa kufanya. Kwa hiyo haya ni mafanikio na huu ni ushindi. Acheni kejeli zenu eti oh Ciara sijui rais wa Tanzania. Ndo hao hapa ambao mimi nasema tunapaswa kuwa proud na sisi wenyewe. Ciara rais wa Tanzania, nani amekwambia? Ciara mkubwa na ana heshima kubwa kwenye muziki duniani, achana tu na pale pale Amerika. Kwa kwetu ni mafanikio. Sikiliza kauli anazotoa Ciara. Nzito kaka, unatoka goosebump, mwingine unasikiliza, he? Hii inawezekana vipi Ciara anazungumza? Lakini kwa sababu wenzetu wako real, sisi wengi ni fake. Itatutafuna hii. Na ndio maana msanii anapofanikiwa watu wengi wanaumia, wanaona wivu. Sasa kwa msanii kama Diamond, hatua zake anazopiga, ukiwa umetengeneza hiyo jealous na Diamond, utaumia mpaka siku unazikwa kaburini. Jifunze ku appreciate. Diamond ni king, ni mkubwa. Diamond amevunja rekodi za wasanii wote Tanzania hii kwenye hilo eneo. Nani mwingine kafanya yale ambayo amefanya Diamond? Tuache kejeli. Let's respect him. Hayupo abu, hayupo msanii ambaye amefanya makubwa kama yale ya Diamond. Wapo wengine walianza wakaishia kati. Hayupo, sio Alikiba, sio Harmonize, sio Rayvanny, sio na hayupo. Hatuzungumzi kwa chuki, na yeyote ambaye anafanya vizuri huwa tunazungumza, lakini kwenye hili Diamond apewe heshima yake, amefanikiwa. Mimi nakwambia leo, hata leo hii Diamond aseme sijui kafanya mziki wote sasa hivi, si unaona kila mmoja ndoto yake Grammy, Grammy, sijui kujaza O2 Arena, ndio vitu viwili ambavyo tunaondoka navyo Bongo. Diamond hata asipochukua Grammy, Diamond inabidi aheshimike, kwa sababu Diamond amesha shape njia ya vijana kwenda kuchukua Grammy. Ciara anahitaji Tanzania. Leo ukifika Marekani kwa ile interview inavyotazamwa, ukisema Tanzania kuna mtu hawezi kushtuka, okay, Tanzania anakotoka Diamond. Ndio maana unaona Sesi siku moja yuko na Rick Ross kwenye ile event ya Rick Ross Marekani. Sijui Marekani ilikuwa sijui Dubai. Utambulisho wake ulikuwa I am from Tanzania. Anakotoka nani? Diamond. Rose umemsikia pale, shout out to Diamond Platnumz from Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishape na kutuheshimisha as a nation. Na natamani sana kama taifa ifike wakati, sijui, lakini I think tunaweza tukampa siku yake kama ambavyo mataifa mengine huwa yanatoa heshima hizo kwa wasanii wakubwa. Burna Boy ana mtaa, nafikiri ile ni mtaa nao ni siku kabisa kapewa. Ilikuwa ni tarehe ngapi? I don't know, nitafuatilia, ndawaambia watu kwenye page yangu. Kapewa siku maalum kwenye jimbo la Boston pale Marekani. Inapofika hiyo siku watu wanaadhimisha siku ya Burna Boy. The same to us. Ujumbe wapelekea bu. Kwa makubwa aliyofanya Diamond, niliwahi kusema anahitaji statue, sanamu la heshima kama ambavyo Fela Kuti wamemsimika pale Lagos, Nigeria. The same to us, Diamond ameishape industry kwa kiasi kikubwa na mchango mkubwa kwa watu wengi, sio tu wasanii, mpaka watu wengine wa kawaida. Diamond ana deserve kabisa kama kupewa mtaa maalum ambao serikali unampa kwa heshima, sio mitaa ya uchochoroni. Kwenye miji ambayo ina heshima yenye hadhi, apewe mji, na kama sio mji basi itengwe siku maalum ya kuadhimisha siku ya Diamond Platnumz. Kwa hoja, usicheke kwa vitu ambavyo amefanya.
Ndio.
Wa kwanza kwenye mengi niliwahi kuandika, sio?
Ndio.
Wa kwanza kwenye biashara ni risk taker, as you see, mabiashara yake mengine anaanzisha, mengine anafeli, mengine ndo haya anapiga hatua, wengine wanafuata. Alikuja na redio, wanakuja wengine, sio betting company, wakaja wengine, bodyguard na lifestyle ku show off, umenelewa?
Ndio. Ndio. Yeah.
Akaja yeye 10 years back anasema sifanye show chini ya milioni 10. Kuna watu wanamuona wewe umedata, leo hii ndo wao watu wanapiga milioni 50, lakini ni yeye alii shape hiyo, alitoka amefanikiwa bila ali raise bila media yoyote kupiga ngoma zake.
Ndio.
Na kukumbusha vichache ili uelewe nikisema Diamond anapaswa kupewa tarehe rasmi ama kupewa mji ama kuchongewa sanamu maybe kwenye arena mpya ambayo inajengwa, uelewe nachokizungumza. Diamond wa kwanza kufungua record label serious Tanzania, na record label ambayo ina compete na zingine kubwa Afrika. Unapotaja record label ya WCB, uache kuitaja ya nani huyu alofanya kazi na Asake Olamide, umeelewa? Uache kutaja record label ya Don Jazzy, Mavin Record. Lebo yake ndio imetoa wasanii wakubwa zaidi Tanzania, wasanii ambao wanatoka kwenye record label na wanashine, wanafanya vizuri. Wengine wanaingia kwenye soko wana compete na yeye mwenyewe. Haipo record label ya hivyo. Anatoka Harmonize anakuwa mkubwa, anatoka Rayvanny anakuwa mkubwa, ndio huyo leo anavunja rekodi. Anatoka Mbosso ana bust kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha Mbosso, nimesema. Anatoka Lava Lava ndio huyo hapa anajikongoja, japo bundi wengi wanalia mlangoni. Umeelewa? Diamond anawasaidia wengi, wengine hawasemi na wengine hataki yeye waseme. Sio kama umeelewa kaka? Kwa hiyo inatajwa, mimi sina uhakika. Kwa hiyo unaweza kuona how much huyu jamaa yuko very powerful na muhimili mkubwa sana kwenye taifa.
Sawa. Ulivyosema hapo anatoka Rayvanny, anatoka nani, anatoka nani. Nimekumbuka kitu kimoja. Uliandikaga andiko kupitia kwenye kurasa yako ya Instagram kuhusiana na Rayvanny, ukasema kwamba baada ya hii remix ya Oma Matetema, na zimekuja version kama tatu hivi tumezishuhudia na vitu kama hizo kwenye hii Tetema, ukasema kwamba tunataka kumuona Rayvanny mpya atakujaje, na ukaandika maandiko marefu sana, pengine ambaye hakupata bahati ya kuyasoma yale maandiko, unaweza kwa summarize kupitia kwa kunena hapa ndani ya Cawabe Media. Rayvanny baada ya hii Oma Matetema afanye nini alimradi aendelee kuwa kwenye rula, kwa sababu time hapa tumeshuhudia anavunja record mbalimbali kupitia hii Oma Matetema.
Vanny Boy, he's my G, ni mwanangu.
Ndio.
Mimi niko hivi, unapofanya vizuri nitasema, nikiona kuna kitu hakiko sawa pia nitasema, lakini vile vile kama kuna ushauri wa way forward, mara nyingi naandika toka nje ya box. Yaani wakati ambapo Abu wa moto yupo kwenye game hapa ana shine, naweza nikakuchallenge like zingatia kitu kingine kinachoitwa hiki hapa kitakusaidia mbele ya safari yako. Vanny Boy nilipongeza juhudi zake mapema, nikasema amekuja na comeback noma sana ambayo ametuprove wrong. Watu wengi tulikuwa tunazungumza like bwana Rayvanny mbona hatumuelewi tena, ametoka WCB, namba zinashuka, anaendelea kudrop, sio? Lakini ame raise up na amekuja na ile ni mipango effectively msanii ameitumia. Kwa hiyo sio kitu kidogo, akili kubwa sana ya kutajwa kwamba hauko vizuri, unashuka unashuka, unakuja na kitu extra ambacho kina shoot target na watu, kila mtu anashangaa na dua. Yale ni mafanikio. Mafanikio yale nikasema tupongeze ngoma kupiga views milioni 3 ndani ya masaa 10. Tupongeze ngoma kushika namba 1 YouTube worldwide kati ya zile 200. Tunapongeza Rayvanny sasa hivi Spotify yuko pale juu Tanzania, hashikiki. Tunapongeza, lakini toka nje ya box. Vanny Boy ile ngoma amei-upload kwenye YouTube channel ya T-Series India na subscribers milioni 300. T-Series India ni moja kati ya channel ambayo imeanzishwa India, ina zaidi ya miongo mitatu. Inatumika kuupload movie mbalimbali za mastaa wote wakubwa duniani ambao wanajua kina Shah Rukh Khan na nini, wanaitumia ile pamoja na muziki. Sio kama umeelewa kaka? Kwa hiyo ile channel ni very powerful, iko well established, sio ya Rayvanny.
Ni ya Wahindi. Wahindi idadi yao wako zaidi ya bilioni 1.7 zaidi, na India au mataifa ya wenzetu teknolojia imeendelea zaidi. Kwa hiyo kuona hizo namba za Spotify zinagonga pale juu sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu wimbo umepelekwa kwenye eneo husika. Kwao wao ni vitu vya kawaida. Kwa ile ngoma ipo kwenye hiyo channel. Nikasema what if, na sio what if, obvious hizi project msanii anapofanya kesho na kesho kutwa huwezi kwa yani, kwa sababu Rayvanny, Nora Fatehi na nani yule sio kundi, sio ni msanii solo, wanajitegemea. Ni collab ambayo imekuja once labda per year ama once per 6 month maybe. Kesho Rayvanny anapaswa atoe wimbo wa kwake, amejiandaa effectively kuendelea kuvunja rekodi hizi. Kama sio zile basi hizi. Zile inaweza zisiwezekane kwa sababu ya uhalisia wa vitu vingi ambavyo vimefanyika kwenye channel za watu na nguvu zingine za watu nyuma. Kama sio kule, tuna uwezo kumwona Rayvanny hapa amejiandaa kwenye hilo, kuendelea kubaki kwenye midomo ya wachambuzi wa kina Haja, wakina Elmando na wengine kwa sifa nzuri, na wakina Abu. Amejiandaa Rayvanny kupiga hizo namba. Sisi tumwandike kwamba bwana, hata kama sawa haujafikia ile target, ila hii ngoma ambayo umekuja nayo hii ili dubwana ili, amejiandaa kuibeat Oma Matetema hii version ambayo ameitoa sasa hivi, kwa sababu kule alipo akishuka zaidi ya kile alichofanya, tutarudi nyuma. Fungua akili nje ya box. Rayvanny, are you well prepared about it? Ndio lilikuwa swali langu na lilikuwa linahitaji majibu, sikuyapata, lakini majibu yatakuja once project mpya ya Rayvanny itakapotoka. Ushauri wangu kwa Vanny Boy kwa sasa, tayari yupo kule juu, ngumu sana ku maintain hiyo kitu, lazima uwe very careful. Vanny Boy kwa sasa sitegemei kuona baada ya kolabo ile kule, tunamuona kolabo na Misso Misondo, tunaona kolabo amefanya na Adayo. Hilo ni anguko. Ana vitu viwili Rayvanny anatakiwa kuvifanya. Vanny Boy anapaswa kuchapa kolabo la kwake yeye mwenyewe la moto, aingie kwenye file pale next level pale, achague chuma moja noma sana, ajue lijiwe, awekeze kwenye kila kitu, ubunifu wa kuandika, kuimba, melody style, beat, promotion heavy and everything. Rayvanny as a solo. Na mimi nitafurahi sana nikimwona project yake mwenyewe kwa sababu it's been a while hapa sasa hivi Rayvanny hajaja na project yake. Nyingi collab unaona mpaka amejipa jina la Rayvanny Ma Remix. Umeelewa eh? Yeah. Which is nayo sio nzuri sana kwake kama msanii mkubwa. Hiyo ya kwanza, aje na ngoma yake mwenyewe kali, unless otherwise tuone kolabo nyingine ya msanii mkubwa zaidi ya Nora Fatehi ama anayekaribiana naye na Nora ama aliye sawa na Nora, tupate same energy ya hiki ambacho kinaendelea. Shout out to Vanny Boy.
Umenyoosha kabisa.